Cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini amerudi tena kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika Novemba 27, 2024, namna ambavyo mapingamizi ya upande wa wapinzani ambavyo yamekuwa yakienda. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika, katika jimbo la Arusha mjini pekee jumla ya wenyeviti waliokatwa katika hatua ya mchanganyiko za hujuma na katika mapingamizi 92 kati ya 154. Sasa Arusha imebaki na wagombea 62 tu katika mitaa 154. Wajumbe pia wamefyekwa kweli kweli. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika hatua hii. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema, mkuu, nyie mnawaza madaraka tu na siasa. Hakuna kiongozi wa Chadema hata mmoja aliyetoa pole kwa maafa kule Kariakoo. Utu wenu upo wapi? Lakini mtu mwingine akasema kwamba hivi, kwa mfano wale wanaogombea walio peke yao, kura za hapana zikiwa nyingi inakuwaje? Wadau tumsaidie. Mwingine anasema tunamshukuru Rais Samia kwa wagombea wa Chadema kukatwa majina wasio wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwingine anasema nchi ishauzwa hii. Mwingine anasema hao hao wakishinda wote inatosha, hakuna mjumbe utakufa. Mwingine anasema kwamba hivi bado kuna watu wanaamini kama kuna uongozi. Mwingine anasema hii ni alarm, lakini pia ujumbe uliouchi kwamba mageuzi kupitia amani, mboga mboga hawayataki tena, hawapo tayari. Mwingine anasema tuende na hao hao tu mkuu, sio mbaya, kila hatua dua. Mwingine anasema kumbe ni maelekezo kabisa. Jana nilikaa na mtendaji mmoja anasema hivi, unadhani hata sisi tunapenda mkurugenzi katoa maelekezo tukakate majina. Mwingine anasema no, inaongea wanachama wenu laki nne mnataka kushindana na nani? Mwingine anasema mitaa 154 naamini hamkusimamisha mwenyekiti mitaa yote, tubaki na wenye viti 64 bado ni idadi kubwa sana. Mwingine anasema mnaweka rekodi kila hatua, hakuna Watanzania bado tupo usingizini, hatujui mahusiano ya uchaguzi huru na haki na kuporomoka kwa jengo la Kariakoo. Kwa hiyo maoni hayo ni ya baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ambacho Godbless Lema ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na uchaguzi na wale wote ambao walikuwa wamekatwa majina yao. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.